We know that kwamba weekend watu wanakuwa na mood tofauti tofauti yani. Na leo basi tutakwenda kuona weekend mood ya producer mkali sana kutokea hapa Tanzania. Yani ukitaka kutaja maproducer watano watu kwacha kumtaja. Huyu si mwingine ni BIN LADEN. Tutakuja kuangalia what is the ana vibe gani leo. By the way, tutakuwa naye kwenye show mwanzo mpaka mwisho, atatuonyesha weekend mood yake, tutapiga story moja mbili tatu, lakini pia utakuja kuona weekend mood yangu itakuwaje. Na hii ni Bills Africa TV Weekend Mood. Mambo vipi?
Ah, fresh ni aje?
Uko poa?
Kama kawa kabisa.
How is your weekend? Yani weekend yako ikoje kwanza?
Ah, namshukuru Mungu, kikubwa ni uzima, ndio jambo kuja kubwa la msingi, uhai na uzima.
Okay, so kama unavyosikia kipindi What is your mood today?
Yeah.
Yani mood yako ni kitu gani leo?
Mood yangu leo mimi nikaa studio kama hivi kufanya kazi kwa sababu mimi sio mtu wa starehe, sio mtu wa vitu vingi, yani sio mtu wa mambo mengi, ni mtu fulani ambaye niko simple. So mara nyingi furaha yangu ni pale ninapotengeneza muziki, hapo na enjoy kabisa.
Okay, furaha yake yeye ni kusikiliza mziki na kupiga beat. Kwa hiyo leo tutapiga beat naye pamoja jamani, na tutakuwa tunaona yes, mood yake ikoje, tutakuwa tunaangalia the way. Kuna aina nyingi za beat ambazo huwa unatengeneza, lakini Watanzania wengi tumekuzoea kwenye mfumo wa hip hop. Hiyo ikoje kwako?
Hiyo inanikata kwa sababu kibiashara inakuwa sio nzuri kutokana na the way watu wanavyonichukulia. Unajua sometimes unaweza kushangaa nakosa biashara na nakosa watu ambao wanataka kufanya kazi na mimi alafu wanafanya muziki tofauti. Let's say wanafanya labda waimbaji. Kwa hiyo nashangaa nakosa watu kutokana na hiyo sifa ya kuwa producer wa hip hop. Kwa hiyo kiukweli inanikata kibiashara.
Lakini vyote unafanya.
Yeah, mimi nafanya nadhani I'm the next Makochari new generation. Nikwambia hivyo sijui unanielewa.
Aha.
Nikwambia hivyo namaanisha kwamba ukiangalia back in the days Makochari alikuwa ni producer ambaye alikuwa anapiga mikono yote, yafanya hip hop, R&B, trap, whatever. But kulikuwa kuna producers wengi, wengine walikuwa na matabaka, walikuwa wanapiga hip hop peke yake au na R&B tu, wengine wanapiga zukuzuku na nini, lakini Charlie yeye alikuwa anapiga muziki yote. That's why akaitwa Doctor, unanielewa? So kutokea generation ile, mtu mwingine alikuwa Mensen nadhani, kutokea generation ile mpaka generation hii mpya, so nadhani mimi ndo na cover hiyo nani ya Mako, kwa sababu kuna generation yangu mimi watu wengine wanakuta wame nani kwenye wamebase sana kwenye aina ya mziki. Unakuta mtu fulani labda anafanya mziki afro pop tu na nyimbo nyingine za kuimba, huyu mwingine anafanya trap tu, unaelewa? So mimi nafanya hip hop, nafanya trap, nafanya reggae, sijui zuku, miziki kibao, mingine hata ambaye watu hawajawahi kuisikia. Let's say mfano Asante Baba. Asante Baba ni sound ambayo hamna mtu kashafanya Tanzania. Unanielewa? Kwa hivyo
Yes. Alipogusia hapo tu kwenye masuala ya zuku na zile nyimbo za nani, nikaanza kupata mawazo ya zile nyimbo za zamani, zile za unajua zile za twist zile ukifanya unacheza like that. Kumbe anaweza katupigia leo na tukadance pamoja, tukaenda weekend mood ikawa fresh kabisa. Bata laina yake inapatikana ndani ya weekend mood. Anyway, ni aina gani ya beat ukiwa unapiga sasa hapo unakuwa una feel, yani kwa kutumia piano au kwa kutumia hizi, ni aina gani ya beat una feel?
mimi ni muziki wowote ambao unanipa vibe naweza nikafanya na naweza nikajikuta na furaha na no feel vile vile. Tofauti labda na taarabu. Lakini miziki mingine yote mimi nikifanya na enjoy yani.
Una enjoy.
Yes.
Ni aina gani ya wasanii ambao mara nyingi huwa wanataka kufanya kazi na wewe kwenye kipindi hichi sasa ambacho watu wengi tu wameshakuzoea na kwenye hizi beats za kawaida za hip hop?
Napata wateja wengi sana wa hip hop. Wateja wengi wa hip hop ninawapata, ila hao wananikata sana kwa sababu nakosa hela nyingi kwenye kuimba, unajua watu wengi wananichukua. Ndio maana ukiangalia kuanzia 2018 something like that, nimetry kubadilisha sound ya kwanza ofisi kwangu ninapofanya kazi ni ofisi ambayo imezoeleka kwa hip hop. Yaani in short ni house of hip hop.
Aha, okay.
Bongo nzima, Tongwe Records. So hiyo pia ndo inachangia pia na mimi mwenyewe watu wamenifahamu kupitia hip hop.
Aha.
So hiyo pia inachangia mimi kuonekana kwamba ni mtu wa hip hop sana. Kwa napata wateja wengi sana wa hip hop.
BIN LADEN sio mtu wa mitandaoni sana kwa kuposti mapenzi na nini. Yo, yani ile, yani hata msimu wa Valentine Day nilimiss nione unaposti, yani hata kibaby baby.
Au vipi? Uko single au ni nini? Ni nini ambacho tu kipo ndani yako kwenye mahusiano mapenzi?
Sipendi kuweka mahusiano yangu public sana kwa sababu sitaki yanitokee kama ilivyomtokea bwana Boniface. Unaelewa? Yaani sitaki yanitokee kama Boniface, yani sitaki kuweka mambo yangu public, mambo yangu ya mahusiano, so huwa naweka private.
Hutaki kabisa.
So kama ninaye au kama sina, watu hamna mtu anaweza kujua kama nina mpenzi au sina mpenzi.
Yaani imetokea labda sasa ni mtu ambaye anakuja kurecord nyimbo then anahitaji kudate na wewe, yaani amekutongoza, like imewahi kutokea?
Ndio maana nikasema sitaki kuweka mambo yangu ya mapenzi private.
Aha.
No, public, nataka iwe private kwa sababu hilo nalo pia liko ndani ya mapenzi pia.
Okay, sawa. Amesema hataki kuzungumzia mapenzi yake. Najaribu kumchokonoa nipate nani anatoka naye sasa hivi tujue shemela wetu ni nani. Right? Then tunakuwa tunajua mambo sawa. So it's time for ni weekend mood yake. So tunataka tuone beat ambayo leo ana mood ya kuipiga sasa. Yeah. It's weekend mood, babe. Yes. Wow, beat nzuri sana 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 sana.
Asante, asante, asante sana.
Ili ni beat ambalo sio hip hop, ni beat ambalo mtu anaweza akaimba Afropop.
Hii ni Afropop. Yeah.
Wow. Jamani, watu walikuwa nadhani kwamba anaweza kufanya kitu kimoja, kitu ambacho maisha ni tofauti. Ni nani gani ambazo unatumia, aina gani ya vifaa, I mean, ni kitu gani unazingatia kupiga hizi beats za no Afropop?
Mimi nasikiza sana muziki.
Aha.
Nasikiza sana muziki kwa najua nini ambacho kinahitajika sasa hivi nifanye. Kwa sababu hata Afropop zenyewe ziko tofauti.
Ah.
Kuna Afropop za sasa hivi na za miezi kadhaa iliyopita. Kila siku kuna vitu vinaongezeka, vinabadilika. So mimi niko updated sana.
Okay.
Yeah.
Tukiwa bado tuna enjoy na weekend mood ya kwake BIN LADEN, amepiga beat ambalo ni very special kwa watu wote ambao mnaangalia Bills Africa sasa hivi tu, ambako mnakuwa mna subscribe na kushare video zetu. Okay, ni time ya kurequest nyimbo zake tatu ambazo anazikubali sana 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 akiwa ana feel, akiwa yuko nyumbani, whatever it is. Ni nyimbo gani tatu ambazo unazikubali utapata fursa ya kupigiwa right now?
Wimbo wa kwanza ambao mimi naupenda sana ni wimbo wa Hizo Business unaitwa Business, alifanya na Somari.
Okay.
Unaelewa? Wimbo naupenda kwa sababu ya kwanza production yake. Production yake is very hot, unaelewa? Yaani pale ndo utagundua kwa nini aliitwa Makochari.
Okay.
Napenda sana ule wimbo kutokana na trumpet zile zina inspire vitu vingi. So nikisikilizaga ile wimbo najikuta yani like wow, unajua noma yani, yeah, noma sana.
Enjoy, yeah, so yeah. Nyimbo ya pili?
Wimbo wa pili ambao naupenda sana nikiusikiliza nakumbuka mbali. Wimbo wa nani? Wimbo wa Rick Ross.
Okay.
Wimbo wa Rick Ross na unaitwa Hustling. Every day I'm hustling, every day I'm hustling, every day I'm hustling.
Ah, okay, usahau, yeah, sawa. Yeah, sawa.
Nikisikia wimbo nakumbuka back in the days nilikuwa bisho mnyama mnyamwezi ya miaka hiyo.
Eh, zako hizo. Wewe sasa hivi umezeeka.
Sasa hivi nishakuwa mtu mzima, familia wa nini, unajua majukumu.
Eh?
Majukumu. Kipindi nilikuwa nasoma, nilikuwa sina stress yoyote.
Ah, bado hujaanza stress sana.
Yeah. Wimbo mwingine ambao mimi naupenda sana ambao nikikaa nikiusikiliza pia ni wimbo wa Zimbabwe wa Roma.
Okay.
Ule wimbo wa Zimbabwe nikisikia ule wimbo kuna situation fulani zinanifanya niukumbuke ule wimbo kwa sababu hata beat yake yenyewe nilitengeneza katika mazingira fulani kwamba nimetoka msibani, unaelewa.
Yeah, sawa.
Yeah, so ni hizo nyimbo tatu ambazo nazipenda.
Okay, BIN LADEN, ni kitu gani ambacho hupendi hasa mara nyingi ukiwa unapiga beat yako?
Sipendi kelele.
No.
Napenda nikiconcentrate kwenye mambo yangu, yani sipendi ile fungua mlango, mtu anafungua mlango mara hana ya msingi, wako wengi.
Yeah. Tafungua. Aha.
Kwa hiyo unakuta inanikera, inanitoa kwenye mchezo. Mimi nahitaji ni concentrate, nikae peke yangu. Kwa sababu mimi hata maisha yangu tu kwa ujumla napenda kukaa sana peke yangu.
Okay.
Nikikaa hivi nikiwa ambaye nataka nikae peke yangu, naweza nikaenda kukaa sehemu peke yangu. Sometimes natoka naenda beach nakaa usiku peke yangu. Yaani sitaki kukaa kaa na watu.
Uogopi.
Yaani ndo nilivyo. Siogopi kwa sababu nikaa peke yangu huwa na concentrate na vitu vyangu.
Aha.
Yeah.
Okay, sawa. Kuna mara mwisho kulikuwa kuna tetesi ya ushindani wa uibaji wa beats una producer mwenzie ambaye ulifanya interview kuna kitu fulani hivi. Yes. Ile issue ilikuwaje kwako pia, kwa sababu ilikuwa inaonekana kwamba ameiba beat?
Yes, ameiba na amefanya vitu kama vya kwangu mimi ambavyo nilifanya kwenye Zimbabwe. So mimi nafurahi kwa sababu ile ni nakuwa kama ni mtu ambaye nimeminspire yeye kufanya kitu, na ni point yangu kama the way Makochari anavyo inspire, mimi pia nimeminspire bwana mdogo. Kwa yeye kufanya sound kama yangu mimi ni jambo zuri, lakini kwake yeye ni baya kwa sababu next time wakija watu credit zote nitapewa mimi, kwa sababu utaambiwa unapiga kama BIN LADEN, unabidi upige wewe kama wewe. Mimi japokuwa nampenda Makochari, lakini unaweza usikie beat yangu napiga kama beat nafana na Makochari.
Yeah, sawa, una design kitu tofauti.
Umeelewa? Na sound yangu tofauti, lakini Makochari nampenda sana. Kwa hiyo haikunidisappoint, ila nilifurahi kwa sababu nimeona kwamba nimeongeza vijana wengi ambao na inspire. Yeah.
Okay, sawa. Swali langu la mwisho ni kuhusiana na yeye kujiita BIN LADEN. Na tunafahamu BIN LADEN alikuwa ni mmoja wa viongozi wakubwa sana.
Unajua chochote kile unachokidream kitakuwa. Na chochote unachokiamini kitakuwa. Back in the days mimi nilikuwa naitwa Lil Bello.
Okay.
Dodoma huko kabla sijafika mjini. Kuna wana fulani wanaitwa DDC wanafanya movement za hip hop underground mainstream. Wana wimbo mmoja nilikuwa nawatengenezea unaitwa Lipua. So katika mashairi yao wakawa wanasema Bello wanalipua kama BIN LADEN. So ile ikaanza kuwa Bello BIN LADEN, Bello BIN LADEN mpaka baadaye kufika kwenye BIN LADEN. Pia kitu kingine, hilo jina mwenyewe wana Osama amefanya vitu vikubwa, ameshtua nchi. No, ameshtua dunia, ulimwengu kwa ujumla, umeelewa?
Yeah.
Amefanya matukio makubwa sana. So taarifa zake zimeenda viral sana. Unaona point yangu? So mi pia nahitaji kufanya matukio makubwa, lakini katika upande wa muziki. Yeye amefanya in bad way, mimi nataka nifanye in good way kuna mambo ya muziki. Nataka nije nitengeneze historia kama the way alivyotengeneza historia Bwana BIN LADEN, lakini mimi kwenye muziki wangu nataka nitengeneze historia kubwa ambayo miaka na miaka mbele inayofuata huko watu watakuwa wana historia kwamba kuna mtu anaitwa BIN LADEN alifanya producer alifanya hichi na hichi na hichi na hichi. Yaani jina langu, yani niwe mkubwa kama the kwa Osama.
Ulikuwa na miongoni mwa producer wakubwa sana umeweza kumsikia kuhusiana na weekend mood yake. Alikuwa na mood tu ya kupiga beat mpaka mwisho. Yani tumeenjoy by the way. Nimecheza vya kutosha, like unaona na sweat right now. Hii ni weekend mood ya Bills Africa TV. Unaweza kuisubscribe right now kwenye kengele ya chini kama unavyoonekana hapo chini after that sawa. And hii ni weekend mood. Mimi naitwa TIFFA, T for love. I love you guys.